Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji. Leo hii nitakuletea simulizi itwayo Mlio wa Kitanda. Simulizi hii inaanza pale ambapo Shebi alijinamia akiwa mwenye mawazo makali, moyo ukimuuma kupita kiasi, na alimtazama mzee Mghandi kisha akatikisa kichwa kwa huzuni, na sasa machozi yalianza kumtiririka. Hakujua aanze vipi kumweleza kilichomsibu ule mzee ambaye alikuwa ameketi mbele yake katika sofa sebleni kwa mzee huyo eneo la Msufini mjini Singida. Alijifuta machozi kisha akamsimulia yule mzee kilichomsibu kwamba alitoka kwao Iringa mwaka jana na kuelekea Singida kwa ajili ya kutafuta fursa ya shamba ili afuge nyuki na kulima alizeti. Hata hivyo, kabla hajatoka huko alikutana na baba yake wa hiari mzee Kikoti ambaye alimuuliza sababu ya kwenda Singida, naye akamjibu. Ndipo mzee Kikoti alipomwongezea ajenda nyingine. Mzee Kikoti alimwambia Shebi kuwa licha ya kwamba kuna mambo anayoendea, lakini afikirie kuoa, kwani wasichana wa Singida ni miongoni mwa wasichana wenye maadili mema sana na wanaojua thamani ya ndoa mara wanapoolewa. Mzee Kikoti alimweleza Shebi kuwa yeye ni shahidi wa hilo, kwani mkewe alikuwa wa kutoka huko na alichokuwa akikizungumza ni sahihi. Hivyo alimsihi Shebi asipoteze fursa hiyo. Tena akamwambia kuwa kitendo cha yeye kupata shamba alilohitaji kisha akioa itakuwa tayari amepata na msimamizi sahihi wa shamba lake na sasa litakuwa lao kwa pamoja. Akasema kwa namna anavyojua makabila ya huko kila kitu kitakwenda sawa. Shebi alizipokea habari hizo kwa bashasha, kwa kuwa kabla ya hapo alikuwa akisikia taarifa tofauti na hizo za mzee Kikoti na hakuwahi kufikiria kuwa na mke kutoka huko. Akaamua atakapokwenda huko atafanya pia mchakato wa kutafuta mchumba ili awe mkewe. Safari yoyote nzuri inahitaji uwe na mwenyeji, na kama si mwenyeji basi hata ramani ya uendako. Kupitia mitandao ya kijamii, Shebi alifahamiana na watu wawili ambao walikuwa wakazi wa Singida. Mmoja alikuwa Mroi na mwingine alikuwa binti aliyeitwa Zanje. Hakupenda kuwa na mwenyeji wa kike, hivyo mara moja alianza mawasiliano na Mroi ili awe mwenyeji wake huko atakapofika. Hata hivyo, wakati Shebi akiwa tayari kuelekea huko, Mroi alikata mawasiliano na hata alipokuwa akipigiwa hakushika simu. Hilo lilimfanya Shebi aombe uwenyeji kwa Zanje. Zanje hakuwa na kipingamizi na Shebi akaanza mawasiliano naye akiuliza hiki na kile, na hata aliposafiri njia nzima alikuwa akipigiwa simu na Zanje na kusisitiziwa kuwa alikuwa akisubiriwa. Katika mazungumzo yao ya awali, binti huyo alisema alikuwa mama wa mtoto mmoja ambaye alikuwa na takriban miaka 6 na alikuwa akiishi eneo lililokuwa likiitwa soko la vitunguu mjini Singida. Shebi aliamini Zanje angemsaidia kufikia malengo aliyotaka, na mwenyeji aliohitaji ulikuwa kufanyiwa booking katika loji za mjini humo jirani na stendi kuu ya mabasi pamoja na kufahamu vijiji mbalimbali. Naam, Zanje alikuwa tayari kufanya yote hayo. Wakati wote huo Shebi na Zanje walifahamiana kwa picha tu, lakini Shebi aliona Zanje ni msichana wa kawaida tu ambaye angekuwa dada bora kwake. Tena alifikiria kuwa siku angebahatika kupata mke, basi Zanje angekuwa ndiye dada yake na familia ya Zanje ingekuwa mahali ambapo harusi ingefikia. Safari ilifikia ukingoni na Shebi aliteremka basini na kuangaza angaza macho katika eneo lile. Kwanza aliagiza chakula, akala kupoza njaa iliyokuwa ikimkabili, kisha akampigia simu Zanje. Zanje alipokea simu na aliposikia Shebi amefika alifurahi sana na kujibu kuwa alikuwepo hapo stendi, na aliuliza mahali alipo Shebi kisha akafika. Shebi alipigwa na butwaa mara tu Zanje alipojitambulisha mbele yake. Hakuwa msichana wa kijinga, alikuwa binti haswa. Zanje alikuwa na urefu wa twiga na macho yaliyolegea. Si hayo tu, alijaliwa shepu ya maana, umbo namba 8 na rangi nyeupe ya wastani. Zaidi ya yote, Zanje alijaliwa pia sauti ndogo ya kubembeleza ambayo kwa hakika ilivutia kila alipoongea. Shebi alichanganyikiwa, lakini alistahamili. Zanje alimpokea Shebi begi na akamuongoza kuchukua lodge katika eneo la hapo Misuna ambapo ndipo ilipo stendi kuu ya mabasi. Baada ya kufika hapo, Zanje alimuuliza Shebi kama ameshapata chakula, na aliposema amekula, Zanje alinyong'onyea na kusema mgeni anastahili kupikiwa, sio kula vyakula vya magengeni. Hata hivyo alimwambia Shebi kuwa yeye ni mkazi wa jirani na hapo, na kule soko la vitunguu kuna nyumba yao nyingine. Alimwacha Shebi apumzike, kisha baadaye usiku wakakutana tena. Safari hii Zanje alimletea Shebi pilau la kuku, juisi na kachumbari. Muda huo wote mawazo ya Shebi hayakuwepo kwenye chakula alichokirimiwa, bali alikuwa kwenye uzuri wa Zanje. Na alipokula ndipo alipomweleza Zanje madhumuni ya safari yake na nafasi ya Zanje kumsaidia kuyafikia. Zanje alimtajia vijiji kadhaa na kuahidi kumsaidia hata kwa kwenda kama ingebidi. Hata hivyo, Shebi alitaja dhumuni lake jingine na kuomba Zanje akubali kuwa mchumba wake na hatimaye afunge naye ndoa. Zanje alishtushwa na habari hiyo na akaomba fursa kwenda kufikiria kwa kina. Shebi alikubali na wakaagana. Kesho yake Shebi aliondoka na kuelekea mjini. Hatimaye michakato yake ikaanza akitembea hapa na pale kutafuta alichohitaji. Ghafla mvua kubwa ilipiga na akajikuta akishindwa kufanya kitu chochote zaidi ya kusimama katika eneo la maktaba kuu ya mkoa wa Singida kusubiri mvua ikatike ili aendelee na safari yake. Mpenzi msikilizaji, hakukuwa na nafuu, kwani ile mvua ilinyesha kwa takriban masaa 6 na ilipokatika Shebi alikuwa ameshindwa kufanikisha kazi yake. Wakati mvua ilipokatika ndipo Shebi alipogundua zaidi ya miss call 8 katika simu yake, zote zikitoka kwa Zanje. Alipotaka kupiga simu tayari simu ya Zanje iliingia na aliweza kuisikia sauti ya Zanje ikiwa katika taharuki.
Uko wapi Shebi?
Ah, nimefungwa na mvua huku maktaba.
Jamani pole, vipi uko salama?
Naam, niko salama.
Mvua imekuwa na baridi kali Shebi. Pole, utapata vichomi jamani.
Asante sana Zanje, lakini usijali, niko salama.
Rudi basi lodge Shebi.
Hapana, nafikiria kuendelea na safari kijijini.
Hapana Shebi, haitakuwa vizuri kwenda jioni. Nakuomba sana, njoo upumzike. Utakwenda safari yako.
Oh, sawa Zanje, wacha nitafute usafiri.
Sawa, chukua bajaji. Mwambie wakulete stendi kuu. Panaitwa Misuna. Ni shilingi 500 tu, usilipe zaidi.
Oh, nashukuru sana Zanje, nitafanya hivyo.
Sawa, nakupenda sana Shebi.
Asante sana Zanje, asante na kupenda pia. Shebi alisisimka si kidogo. Zanje alikuwa amemkea kwa kiasi kikubwa na Shebi alijihisi mfalme haswa na akajisemesha mwenyewe kuwa huyu ndiye mke. Naam, ni kweli alirejea kule lodge na kumkuta Zanje akimsubiri pale nje ya lodge na wakaingia ndani. Huko Zanje aliomba nguo za Shebi zilizoathirika kidogo na mvua na akaondoka nazo kwenda kuzifua. Shebi alipagawa. Baada ya hapo Shebi alirejea Iringa na mawasiliano baina yake na Zanje yaliendelea kunawiri siku hadi siku, na sasa Zanje alishakubali Shebi amchumbie na taratibu za posa zilifanyika na akatumwa mshenga ambaye alifanya taratibu hizo na kusubiri siku ya majibu, kisha hatua ya kupanga tarehe ya ndoa ingefuata. Siku moja majira ya usiku, Shebi akitazama moja kati ya kazi zake alizozifanya, simu yake iliita na Zanje alisikika akilalamika kuwa kuna mtu anamsumbua kwa kumtaka, na anapojibu kumkataa huyo mtu anamtukana matusi ya nguoni. Zanje alimwomba Shebi ampigie simu mtu huyo na amsihi amwache huru kwani ni mchumba wa mtu. Habari ile ilimuumiza mno Shebi, lakini alijua lazima mambo yale yangekuwepo kwa kuwa uzuri wa Zanje ulikuwa moto kuotea mbali. Hata naye alijishangaa kwa kufanikiwa kumchumbia binti yule mzuri. Shebi aliichukua ile namba na kuitumia message, akajitambulisha na kumwomba huyo mtu aachane na Zanje kwa kuwa yeye Shebi amemposa na anatarajiwa kufunga naye ndoa. Matusi aliyoyapata yalikuwa makubwa kupita kiasi, lakini kubwa kuliko yote ni pale alipoambiwa kuwa unamuona mpya sio? Wakati tumepiga sana, mshamba wewe. Hayo na mengine makubwa ambayo siwezi kuyasimulia yalimfanya Shebi ajinamie na kukosa raha. Yule jamaa aliendelea kumtumia SMS za matusi na kashfa kana kwamba alikuwa na mahusiano na Zanje, lakini Shebi alichagua kunyamaza akiamini kuwa akifanikiwa kumuoa Zanje shendere zote za yule jamaa zingeishia pale. Hata hivyo, moyo una nyama sio chuma. Shebi alishikwa na wivu na hasira kali. Siku ya huzuni ilifika na ni siku ambayo Shebi aliiweka katika kumbukumbu zake. Alipigiwa simu na Zanje, na Zanje akionekana mwenye huzuni alimjulisha kuwa mama yake amekataa yeye Zanje kuolewa na Shebi. Zanje alisema kuwa sababu hasa za mama huyo kukataa ni kwamba mwanaye angekwenda kuishi mbali, tena kwa mtu ambaye hamfahamu vizuri. Hilo lilimshangaza sana Shebi, binti ambaye tayari alikuwa na mtoto mmoja, alichungwa kama kigori. Tena alimshangaa mama huyo kwa kuzuia mwanaye kuolewa kwa sababu zisizokuwa na mashiko, lakini Zanje alisisitiza hilo. Katika simu Zanje alisikika akilia huku mlio wa kitanda ukisikika kuashiria kuwa alikuwa akijigeuza geuza kwa maumivu, maana alishamwambia mapema Shebi kuwa alikuwa na vidonda vya tumbo. Hilo lilimuuma sana Shebi na akaahidi kuzungumza na mshenga ili kulitafutia ufumbuzi swala lile. Hata hivyo bado swala lilibaki vile na kumuoa Zanje ikashindikana kabisa, japo Shebi alizidi kumpenda Zanje pengine kuliko mwanzoni. Hii ni kutokana na Zanje kumtaka Shebi atafute njia za kulikwamua swala lile. Aidha, tukio la kukataliwa kwa posa yake lilivuruga mipango ya Shebi, akajikuta hataki tena hata kuwekeza Singida na akajihisi mnyonge kila alipokumbuka lile tukio. Siku moja Zanje alimpigia simu Shebi na kumwomba amsaidie pesa ili apange chumba chake na ajitegemee kimaisha.
Baada ya kutafakari sana, Shebi alifanya hivyo na Zanje akapanga chumba katika eneo la soko la vitunguu ambako awali alisema kuna nyumba yao nyingine, na akaanza kuishi huko huku akijishughulisha na biashara ndogo ndogo ambazo ni Shebi aliyeziwezesha baada ya kuombwa na Zanje. Msikilizaji, mapenzi ni ugonjwa usiopona mpaka upate kile ukitakacho. Penzi ni kama majani, penzi ni kama maua, penzi ni kama maji, usipoyanywa utayaoga. Penzi ni kama moto, kwa maana unaweza kukuunguza wakati wowote, lakini pia penzi ni kama asali, kadri unavyoilamba ndipo inazidi utamu. Hali hiyo ilimkuta Shebi, akatamani kwenda Singida kwa mara nyingine ili kujaribu kuokoa uchumba wake na ikiwezekana afunge ndoa na Zanje. Naam, alipanga safari na Zanje aliposikia hilo alifurahi sana. Shebi alifika Singida muda wa jioni na akachukua bajaji impeleke eneo la soko la vitunguu akafikie kwa Zanje kama walivyokubaliana. Alipofika eneo hilo alishuka na kuanza kupiga simu ya Zanje. Haikupatikana, na alipokuwa akitafuta namba nyingine, ghafla alivamiwa na vibaka kama sita hivi ambao walianza kumtembezea kichapo. Alijitahidi kupambana nao, lakini tochi yenye mwanga mkali waliomulika nayo usoni ilimzuia kupambana, bali alipigwa yeye zaidi. Baada ya muda lilitokea gari na kumulika eneo lile, na wale vibaka wakakimbia wakiwa wamemwibia simu mbili na pesa kiasi cha shilingi 51,000. Mwenye lile gari alimpa msaada mpaka hospitali itwayo Sokoine, na baada ya kupata huduma za kitabibu, yule mwenye gari ambaye baadaye alijitambulisha kwa jina la Saidi alimpeleka Shebi kwa baba yake aliyeitwa Mzee Mghandi na kumsimulia kilichotokea, naye Mzee Mghandi akampa hifadhi hapo kwake. Kesho yake ndipo Mzee Mghandi alipoomba maelezo ya Shebi na akasimuliwa tukio hilo. Hata hivyo, Shebi alimwambia Mzee Mghandi kuwa kilichomuuma zaidi ni kuona kuwa Zanje alikuwa ameshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kadhia hiyo. Alisema kuwa akiwa hapo nyumbani ndipo alipogundua kuwa alichomekewa karatasi iliyokuwepo na ujumbe kutoka kwa mtu aliyejiita Jaki kwamba alishamwambia mapema huyo ni mke wake, yeye akajitia ufundi wa kutaka kumuoa. Akaandika kuwa hata siku ile Zanje alipokuwa akimjulisha Shebi kuwa mama yake alikataa posa yake, yeye Jaki alikuwa akiendelea kufanya naye mapenzi, na akamwambia kama anakumbuka bila shaka alisikia mlio wa kitanda. Jaki aliendelea kuandika kuwa hizo ni salamu tu, kuwa Zanje hataolewa na mtu yoyote duniani, labda yeye Jaki atake. Mzee Mghandi alitishika sana na habari hizo na mara moja alimtaka Shebi akatoe taarifa kituo cha polisi. Shebi alimwaga machozi kama mtoto mdogo na kumwambia Mzee Mghandi kuwa yeye ameamua kumwachia Mwenyezi Mungu, kwani aliamini kuwa angelikwenda polisi basi hata Zanje angeliingia kwenye hatia. Hakupenda kuwa sababu ya Zanje kuwekwa kizuizini, na pia alisema angepoteza muda kushughulikia kesi, mambo yake mengine yangekwama. Mzee Mghandi hakukubali, lakini msimamo wa Shebi ulimfanya akubaliana naye. Shebi aliamua kusahau yote, lakini kila alipokumbuka ule mstari wa kwenye kikaratasi alikosa raha. Mstari huo ni ule ulioeleza kuwa siku ambayo Zanje alimjulisha Shebi kuwa wazazi wake wamekataa yeye kuolewa, alikuwa akifanya naye mambo yao, bila shaka aliusikia mlio wa kitanda. Baada ya muda, Shebi alirejea Iringa kichwa chini na hamu yote ya kuoa Singida ilimtokea puani. Msikilizaji, hapa ndo mwisho wa simulizi hii ya leo itwayo Mlio wa Kitanda. Bila shaka umeipenda. Tafadhali tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Ni mimi msimulizi wako Shaaban Mwinyi Kayoka au Mwana Upwa. Asante sana.